Hao waheshimiwa walikuwa wameniambia wamekuja kudai deni. Hata huyu mtu yangu mbunge wa
Baadhi ya viongozi wa watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Isiolo wamejitokeza na kulalamikia kile wanachodai ni kutengwa katika mkutano ulioandaliwa huko Karen jijini Nairobi. Ni mkutano ambao uliwaleta pamoja viongozi kutoka kaunti ya Isiolo na kujadiliana kuhusu baadhi ya miradi muhimu iliyokwama, na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki akiahidi kuwa itafufuliwa.
Hao waheshimiwa walikuwa wameniambia wamekuja kudai deni. Hata huyu mtu yangu mbunge wa MCA wa Oldonyiro, huyu mtu anaitwa Lemantile, ameniambia nimekuja kudai madeni yangu, uliniambia sub county ya Oldonyiro iko wapi? So asante sana mheshimiwa. So I want to commit that it will be done. We will work with the new Minister for Interior and the team there because we are still one government to make sure that we deliver on those promises.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti hii na ambao hawakutaka kutajwa wamewalaumu waliopanga mkutano huo kwa kutowahusisha na hata kuwaalika. Wanadai sio mara ya kwanza kwa jamii hiyo kutengwa, sasa wakiwataka viongozi kujitokeza na kueleza ni kwa nini hawakualikwa. Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.